Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro katika vikao vyake vilivyokaa katika mahakama ya wilaya ya Kilombero imewahukumu washtakiwa watatu kati ya wanne kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji ya bodaboda aitwaye Shaban Casto, kisha mwili wake kutelekezwa kwenye pori la akiba la Kilombero mkoani Morogoro. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi mkoa wa Morogoro leo Septemba 24 mwaka 2025, ambayo ilikuwa ikieleza mafanikio ya jeshi la polisi mkoani Morogoro katika kusimamia upelelezi wa matukio mbalimbali mkoani humo. Taarifa ya jeshi la polisi mkoani Morogoro imesema kuwa waliohukumiwa kunyongwa hadi kufa ni pamoja na Denis Swai, Musa Lianga, Alhaji Hamadi, huku mwenzao Athumani Saidi Mpango akihukumiwa miaka 5 jela kwa kutotoa taarifa za tukio hilo alilolishuhudia kwenye mamlaka husika. Hukumu hiyo ilisomwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Morogoro na Jaji Stephen Mrimi baada ya kuwatia hatiani washtakiwa hao baada ya mchakato mzima wa kesi kukamilika. Itakumbukwa kuwa Septemba 5, 2024 majira ya asubuhi, maeneo ya Lipangalala, tarafa ya Ifakara, wilaya ya Kilombero, washtakiwa watatu walimuua Shaban Casto kisha mwili wake kutelekezwa huko ndani ya hifadhi ya pori tengefu. Mabaki ya mwili huo kukutwa Oktoba 1, 2024 baada ya jeshi la polisi kufanya upelelezi, washtakiwa hao walikamatwa. Mafanikio mengine yaliyotokana na juhudi za utendaji kazi wa askari wa jeshi la polisi mkoani Morogoro ni kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa washtakiwa Tyson Oscar pamoja na Elia Joktan kwa kosa la kuhusika kwenye mauaji ya Hajrat Shaban, mwanafunzi wa chuo cha St. Joseph kilichopo Kihonda, manispaa ya Morogoro. Tukio hilo la mauaji lilitokea Aprili 16 mwaka 2025 majira ya saa 2 za usiku katika eneo la Bwawani, kata ya Mkundi, manispaa ya Morogoro, ambapo marehemu akiwa na wenzake nje ya hosteli za chuo aliuawa kwa kuchomwa na kisu mgongoni baada ya kuvamiwa na Tryson Oscar, dereva bodaboda mkazi wa Kihonda, kwa dhumuni la kufanya uporaji wa simu. Alipofika na mwenzake Elia Joktan, dereva bodaboda mkazi wa Kihonda. Katika harakati za uporaji, wanafunzi hao waliweza kumdhibiti Tyson na kumnyang'anya simu aliyokuwa amekwisha ipora, na ndipo alipojihami kwa silaha aina ya kisu na kumchoma marehemu mgongoni na kumjeruhi mwanafunzi Amos Dismas aliyekuwa pamoja na marehemu. Baada ya tukio hilo, mtuhumiwa alikimbia kwa kutumia pikipiki aliyokuja nayo pamoja na wenzake, na ndipo jeshi la polisi likaanza upelelezi na kufanikiwa kukamatwa kwa watuhumiwa hao wakiwa na pikipiki ile ile waliofanyia tukio yenye namba za usajili MC 285 EDX aina ya Honju nyeusi na kuwafikisha mahakamani. Mara baada ya kesi hiyo kusikilizwa katika kikao cha Mahakama Kuu Morogoro kilichoketi Septemba 19, 2025 chini ya Jaji Mheshimiwa Jaji Khadija Kinyaka, mshtakiwa Tyson Oscar alikutwa na hatia na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa. Wakati huo huo, mshtakiwa Elia Joktan, dereva wa pikipiki hiyo, akiachiwa huru baada ya kutopatikana na hatia.
Miongoni mwa kesi maarufu ni yule mtu anaitwa Tyson. Yeye huyu amehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kufanya mauaji ya mwanachuo. Hii kesi ilivuta hisia sana eneo la Mkundi pale. Kwa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, kutokana na juhudi za utendaji wa askari wa jeshi hilo, limefanikiwa kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa washtakiwa Tyson Eliakim pamoja na Elia Jokton Regiment. Wenyewe walihusishwa na kosa la mauaji ya Hajrat Shabani, mwanachuo wa chuo cha St. Joseph kilichopo Kihonda Manispaa ya Morogoro. Tukio hilo la mauaji lilitokea Aprili 16 mwaka huu 2025. Ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku katika eneo la Bwawani, kata ya Mkundi, Manispaa ya Morogoro, ambapo marehemu akiwa na wenzake wa hostel za chuo hicho aliuawa kwa kuchomwa na kisu mgongoni baada ya kuvamiwa na Tyson Oscar Eliakim mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Kihonda. Huyu alikuwa ni dereva bodaboda. Alifanya uhalifu huo wa uporaji wa kutumia pikipiki maarufu kama kishamba kwa dhumuni la kupora simu. Akiwa eneo hilo pamoja na mwenzake aliyeitwa Elia Jocton Benjamin mwenye umri wa miaka 30, na yeye mkazi wa Kihonda, naye dereva bodaboda. Katika harakati za uporaji, wanafunzi hao waliweza kumdhibiti Tyson na kumnyang'anya kisimu aliyokuwa amekwisha kuipora, na ndipo alipojihami kwa silaha aina ya kisu kwa kumchoma marehemu mgongoni kisha kumjeruhi mwanafunzi Amos Dismas Mlata aliyekuwa pamoja na marehemu. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, washtakiwa walikimbia kwa kutumia pikipiki waliokuwa nayo, ndipo jeshi la polisi kwa umahiri mkubwa likaanza upelelezi na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao wakiwa na pikipiki ile ile waliofanyia tukio yenye namba za usajili MC 285 EDX aina ya Haojue nyeusi na kuwafikisha mahakamani. Kwa hiyo kesi ile sasa imesikilizwa, ilipelelezwa vizuri na ushahidi ukapatikana na wakafikishwa mahakamani kwa kusaidiana na idara zingine za haki jinai. Sasa mara baada ya kesi hiyo kusikilizwa katika kikao cha Mahakama Kuu Morogoro kilichoketi Septemba 19, 2025 chini ya Mheshimiwa Jaji Hadija Kinyaka, mshtakiwa Tyson Oscar Eliakim alikutwa na hatia na amehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Lakini mshtakiwa Elia Jocton Regiment, dereva pikipiki hiyo, ameachiwa huru baada ya kutopatikana na hatia.
Pia jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata, kupeleleza na kumfikisha mahakamani Mohamed Omari mwenye umri wa miaka 37, mkulima na mkazi wa Rudewa, na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji ya mkewe Beatrice Talias mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa maeneo ya Kimamba. Itakumbukwa kwamba mnamo Machi 23 mwaka 2024 majira ya mchana, huko katika kitongoji cha Kichangani, kata ya Kimamba, wilaya ya Kilosa, Beatrice Talias aliuawa na aliyekuwa mume wake Mohamed Omari kisha kumzika ndani ya nyumba yao.